Ahlan wa sahlan wanafunzi, karibuni katika shughuli za Kiswahili gredi ya 6. Shughuli zetu za leo tunaangalia mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendesha. Leo tutajifunza kauli ambayo ni ya kutendesha. Je, kauli ya kutendesha huwa inahusu nini? Kauli hii huonyesha hali ya kufanyisha jambo au kitu. Huonyesha hali ya kufanyisha jambo au kitu. Kumbuka, hali ya kutendesha ni hali ambayo huonyesha hali ambayo imeweza kufanyisha kwa jambo ama kwa kitu. Vile vile kauli hii ya kutendesha huwa na vitenzi vya kauli ambavyo vinaishia kwa silabi kama vile huwa vinaishia kwa silabi kama vile za ama sha ama fya. Vitenzi vya kutendesha vinaishia kwa silabi kama vile za, sha na fya. Basi tutaweza kupata mifano ili tuone ni vipi hali ya kutendesha iwa inatumika. Tutaanza kwa hali ya kutenda, kisha upande huu kutendesha. Kutenda kisha kutendesha. Mfano wa kwanza kuna soma. Soma hali ya kutenda. Je, kitenzi soma kitakuwa vipi katika hali ya kutendesha? Nani anaweza jaribu kupata hali ya kutendesha ya kitenzi soma? Basi kitenzi soma utapata hali ya kutendesha ni somesha. Soma, somesha. Mfano wa pili, tembea. Tembea katika hali ya kutendesha ni tembeza. Mfano wa tatu, ogopa. Katika hali ya kutendesha ni ogofya. Kumbuka hapo awali niliweza kueleza kuwa katika vitenzi hivi mwisho wa silabi huwa ni sha, za na fya. Basi soma, somesha. Tembea, tembeza. Ogopa, ogofya. Mfano mwingine ni jua, julisha. Mfano mwingine wa tano ni cheka, cheka, chekesha. Mfano mwingine shona, shona, shonesha. Kimbia, kimbiza. Kimbia, kimbiza. Rudi, rudi, rudisha. Kisha tuna oga, oga, ogesha. Basi hizi ni baadhi ya mifano ambazo ziko katika hali ya kutendesha. Kumbuka, kauli ya kutendesha ni kauli ambayo ni ya kufanyisha jambo ama kitu. Ili tupate kuelewa zaidi, basi ilivyo desturi, wacha tupate mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi: mzazi amerudisha mtoto shule. Amerudisha ni kauli ya kutendesha. Mfano wa sentensi ya pili, maradhi yamezorotesha afya yake. Maradhi yamezorotesha afya yake. Yamezorotesha ama zorotesha ni kauli ya kutendesha. Ya tatu, giza huwaogofya watoto. Giza huwaogofya watoto. Kuna huwaogofya ambayo ni kauli ya kutendesha. Mfano mwingine, mama alitutembeza sokoni. Mama alitutembeza sokoni. Mama alitutembeza sokoni. Alitutembeza ni kauli ya kutendesha. Kisha sentensi yangu ya mwisho, asante kwa kunijulisha habari njema. Asante kwa kunijulisha habari njema. Asante kwa kunijulisha habari njema. Kunijulisha ni hali ya kutendesha. Basi natumai kufikia hapa mmeweza kuelewa kauli ya kutendesha, na baada ya hapa tutafanya zoezi ambalo tutajaza mapengo katika hali ya kutendesha. Zoezi, utajaza pengo, jaza mapengo, jaza mapengo. Kuna kauli ya kutenda, kutenda, kisha kutendesha. Utajaza mapengo katika kauli ya kutendesha. Ya kwanza ni tembea, tembea. Pili, imba. Tatu, pita. Nne, oga. Na mwisho, ogopa. Ziandike katika kauli ya kutendesha. Basi huo ndio mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ambayo ni ya kutendesha.